Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ittaqullaha ala ma amarakum wattaquhu ala ma nahakum faqad faza almuttaqun. Allahumma ij'alna minal muttaqin. Ikhwani almuslimin, ulimwengu wa Kiislamu ukiwa uko katika mwezi wa kupokea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kubwa na ni baraka kubwa kwa umma huu kuingiliwa na mwezi huu kwa ajili ya kukumbuka si mazazi tu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kwa ajili ya kuikumbuka nuru iliyoingia katika ulimwengu na ikaangaza ulimwengu. Ni mwezi wa kuyakumbuka maadili mema aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sote twajua kwamba Mtume Muhammad katika malengo aliyotumilizwa nayo, bali katika lengo kubwa miongoni mwa malengo ni lile alilosema, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, si lengine, kutumilizwa kwangu ni kuja kuyatimiza maadili mema, tabia njema. Kwa hivyo ni mwezi wa kuzikumbuka tabia njema, ni mwezi ambao ni kioo chetu kuangalia tabia njema gani alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo sisi twafaa kuwa nazo. Lakini ndugu zangu Waislamu, mazungumzo haya yamezoeleka. Mimbari zote zaeleza sifa na fadhila na tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali twasema hakuna atakaye kumsifu Mtume zaidi alivyomsifu Mwenyezi Mungu aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim. Khutba yangu ya leo hasa yazungumza tabia za Mtume kabla ya utume. Tumezoea kwamba Mtume alikuwa hivi, alikuwa na mema fulani, alifanya kadhaa, lakini baada ya risala ni nadra kuyasikia mazungumzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla risala. Haya ndio mazungumzo yangu ya leo. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake asema yeye ajua ni mahali gani pa kuweka utume wake. Si nyadhifa za kiulimwengu kwamba nitampa yoyote mwenye kura nyingi, si wadhifa wa kiulimwengu ambao kwamba nitampa mwenye influence, si wadhifa wa kiulimwengu ambao nitampa mwenye mali, lakini ni wadhifa wa kimbingu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yeye yajua haithu yajalu risalata, ni wapi pa kuweka utume wake. Ni matakwa ya Mwenyezi Mungu yaliyopita kwamba mtume kabla ya kupaa utume alifanya kazi mbili muhimu. Kazi ya kwanza ni kutunga mbuzi. Kazi ya pili ni biashara. Hikma ya kwamba Mtume sala salam kwanza atunge mbuzi, kwa sababu jukumu linalokuja ni kubwa lake yeye la kutunga binadamu wenye akili. Alipotoka kwenye jukumu la kutunga mbuzi, aliingia kuwatunga wanadamu Katika masala ya biashara, akawa ni meneja ya biashara ya Nana Khadija radhiallahu ta'ala anha. Masala ya mali, twajua kwenye ulimwengu wetu wa leo hayana undugu, hayana ujamaa, hayana urafiki. Mdhulumu ndugu yako uangalie kiama kitakavyosimama. Mnyang'anye ndugu yako uangalie kiama kitakavyosimama. Kwa hivyo kutasarraf katika masala ya mali, kudili na watu akili tofauti katika mali ni jukumu kubwa. Hapa ndipo alipopitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akafaulu kwenye jukumu hili. Baada ya kuingia tu kwenye jukumu hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa utume. Sasa tuna takriri mbili za wake za Mtume. Takriri ya kwanza ni mke wa Mtume wa kwanza As-Sayyida Khadija. Takriri ya pili ni Ummul Mu'minin Sayyida Aisha. Ya kwanza Sayyida Khadija nitaieleza baadaye. Ya pili ya Ummul Mu'minin Aisha asema kwamba kana khuluquhul Qur'an, tabia ya Mtume ilikuwa tabia yake ni Qur'ani. Hapa sitapaingia sana kwa sababu tumezoea tabia za Qur'ani za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mazungumzo yangu ni ma kabla risala, kabla ya Qur'ani Mtume alikuwa vipi? Mtume hakuwa na maadui kabla ya utume. Hakuna kitabu chochote cha historia cha tuthibitishia kuna mtu alimtia dosari Mtume Muhammad, alimtia ila na kasoro. Hakuna. Hakutukanwa. Naam, baada ya risala alitukanwa, lakini kabla ya utume hakutukanwa. Bali alikuwa na sifa mbili muhimu akijulikana nazo: as-sadiqul amin, ni mkweli na mwaminifu. Maneno mawili mepesi kuyasema, fulani ni mkweli, fulani ni mwaminifu, lakini ni mazito kuyatabikisha katika uwanda. Kumtoa mkweli mbele ya warongo ni kazi kubwa, na kumtoa mwaminifu mbele ya wenye khiana ni kazi kubwa. Mujtamaa ulienea urongo akajulikana huyu ni mkweli, na mujtamaa ulienea khiana akajulikana huyu ni mwaminifu. Kuna kazi. Leo ulimwenguni, toka nenda kwenye nchi yoyote za magharibi na nchi zilizostaarabika kwa lugha zetu, nenda ukavae mavazi haya unayovaa, uingie katika mujtama, uangalie kioja watu watakavyokuona. Kwa sababu gani? Si mila zao, si desturi zao, si mambo waliozoea. Mambo amalia. Mimi amenitokea kwenye kijiji ambacho Muislamu ni mwenyeji alionikaribisha peke yake, lakini na mavazi yake akivaa huvaa kama wale wenyeji. Basi kuvaa kwangu hivi ilikuwa nikioja watu wakinikimbia kwenye stage, wakiniatia stage peke yangu pale. Ikiwa mavazi yatoa taswira hii kwenye jamii ambayo kwamba haikuzoea, vipi maadili itatoa taswira gani kwenye jamii ile? Jamii ambayo kwamba ni lazima anainukia anochembo, lazima anainukia ende night club, lazima anainukia abet, lazima anainukia ateze disco, lazima lazima lazima. Kwenye jamii hiyo Mtume akasema sitaenda night club, sitabeti, sitateza disco. Wingi tukizungumza maisha ya Mtume twazungumza tukifikiria ni maisha ya peponi yaliyoteremka kwenye ardhi. Mujtama wa jahilia hautafautiani na mujtama tunaoishi. Tutasema kuna ulevi leo, ulikuwa zaidi kwa Makureishi. Tutasema kuna manight club zilikuwa zaidi kwa Makureishi. Ulimwengu wa leo umetawaliwa na nyimbo na ngoma. Ndio mujtama wa Makureishi ulikuwa umetawaliwa na nyimbo na ngoma, bali mpaka kwenye vita wakiingia na nyimbo na ngoma. Takumbuka katika vita vya Badr, Abu Jahal alipoambiwa arudi, msafara wa Abu Sufyani umeokoka, akasema sirudi mpaka tufike Badr, tutinde ngamia pale, tupige ngoma, tulewe, wanawake wateze pale mpaka Badri itingisike, wajue kwamba imeingia wanaume leo. Kwa hivyo huu ndio ulikuwa mujtama Makureshi. Mtume akasema sitalewa, sitateza ngoma, sitaimba, sitafanya hayo yanayofanywa kwa kuwa mujtama wafanya hivyo. Hakusema mimi nitaapa na Lata na Uzza. Hakusema mimi nitazika watoto wa kike, bali likimdhiki lile kwamba watu huzika watoto wao. Haya ilikuwa kabla Qur'ani haijateremshwa. Wakati yuko mdogo amekwenda Sham kwa biashara akiwa amefuatana na ami yake Abi Talib. Arrahibu Bahira amemuona Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ameona alama ya utume kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sasa ataka kuthibitisha alama fulani, akasema mimi sina budi kumuuliza maswali huyu kijana, akinijibu ndo nitahakikisha kwamba ndiye mtume anayesubiriwa.
Akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, as'aluka billata wal uzza illa ma ajabtani, nitakuuliza na naapa kwa Lata na Uzza unijibu nitakayokuuliza. Mtume akiwa mtoto mdogo alimwambia, hakungoja kuulizwa, alimwambia la tasalni shay'an billata wal uzza, kama utaka kuniuliza kupitia kwa Lata na Uzza usiniulize. Fa wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma abaghadtu shay'an, sikutukia kitu katika ulimwengu wangu, kabughdhihima, kama kuwatukia hawa hivi vitu viwili vya Lata na Uzza. Basi yule mwanachuoni wa Kinasara pale pale ikawa jawabu yake ashahakikisha, alimuita Abi Talib akamwambia, rudi naye huyu kijana, huyu ndiye mtume anayesubiriwa na huenda akafanyiwa uadui na Mayahudi, rudi naye Maka upesi. Sasa haya ni masala, hakuna sheria inayomhukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye mujtama ambao hauna sheria, mujtama ambao hauna kanuni. Leo nikitaka kuonyesha madhara ya zinaa nitatoa aya 100 zilizoteremka katika Qur'an kuhusu zinaa, la taqrabu zina wala ta'tul fawahisha, aya nyingi nitatoa na hadithi nyingi na visa vingi, na hapo hapo hatutoki katika zinaa. Kutaka kuonyesha madhara kuiba nitatoa aya na hadithi na visa. Huyu alikuwa hana aya, hana hadithi, hana visa, aliitikia nidaul fitra, maumbile yake alimwambia haya ni machafu. Leo na sheria yote tulionayo sisi na kitabu tulicho nacho na hadithi tulizo nazo na qasasu salihina wal awliya tulizo nazo na mifano mingi katika mujtama wetu, lakini bado hatujafikia robo ya robo ya tabia iliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa hana kitabu, hana sheria inayohukumu. Vipi utatoka kwenye mujtama ambao hauna sheria na hukumu? Atawaambia vipi jamanini, msilewe kwa sababu Mungu asema hakuna Mungu. Msilewe kwa sababu dola ukilewa itakufanya hivi, hakuna dola. Likabakia lile limkere ndani ya moyo wake. Afanyeje? Hawezi kuibadilisha mujtama ule ambao hauhukumiwi na sheria. Aliamua kuwa na uzla, kujitenga, akaenda kwenye pango ya Gharu Hira. Wingi tumeiona Gharu Hira ilivyo, takriban saatain, masaa mawili kufikia kwenye kilele. Na sasa kuna na ngazi zimetengezwa, sijui kuna na mahali ukienda utapata na vinywaji, utakunywa, utapumzika. Tuzungumze wakati huo miaka 1400 iliyopita, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mahali pake pa kwenda kufikiria machafu yanayofanyika ndani ya mji wa Maka yanayomkera, na kufikiria katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara Jibril amteremkia katika Gharu Hira akimwambia kwamba wewe ndiye mtume ulikuwa unasubiriwa. Ikhwan almuslimin, mtume atoka mpaka kwa mke wake Khadija, aingia kwenye sura ambayo si ya kawaida. Una nini ya Muhammad? Nifinike, nifinike. Kuna nini? Amwambia inni khashitu ala nafsi, mimi nimeiogopia nafsi yangu. Akielezea Khadija amwambia kalla wallah. Jamani, haya maneno mazito ambayo kwamba mara nyingi katika hutuba zangu na yakariri na yataka tuandike kwa wino wa dhahabu kwenye nyoyo, kurasa za nyoyo zetu. Kalla wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, la yukhzika Allahu abada, Mwenyezi Mungu hakupi khizi ya Muhammad, hakufedheheshi. Mungu kwa lugha leo hakulet down e Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu innaka latasilu rahim, wewe waunga kizazi, si wewe waswali sana, wewe wafunga sana, hakuna swala wala kufunga. Innaka latasilu rahim, sifa ulionayo una sifa njema ya Muhammad. Kila mwenye sifa njema hafikwi na mambo mabaya. Vipi atakujilia mtu mbaya katika Gharu Hira ikiwa wewe umebeba sifa hii kubwa, innaka latasilu rahim, wewe waunga kizazi ya Muhammad. Kwenye mujtama watu ukatana, watu ukimbiana. Watasduqul hadith, wewe ni mkweli katika mazungumzo, Mungu hapendi warongo. Watahmilul kalla, wambeba mnyonge kwenye mujtama ambao mnyonge msonge. Mpaka leo tumeondoa na mithali, mwenye mnyonge kupata haki ni mwenye nguvu kupenda. Kwenye mujtama kama huu tunaosema, mujtama huu Mtume Muhammad akasema la, hakuna masala ya mnyonge msonge, wala mnyonge kupata haki ni mwenye nguvu kupenda. Nitasimama na mnyonge. Watahmilul kalla, wasimama na mnyonge.
Watuaddi al-amana, watekeleza amana ya Muhammad. Bali zaidi ya hapo, wataksul ma'dum, kuna watu hawajiwezi, watu ambao kwamba hawajui riziki yao wataitoa wapi, wewe wawalisha watu hawa. Wataksibul ma'dum, huyu anaitoa ripoti hii, mbali ya kwamba ni mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni bosi wake katika biashara. Ni mtu ambaye kwamba kwa lugha ya leo ajua katika mshahara wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ataupokea kwa bosi wake, ashakata kiwango gani cha kuwapa maskini na wanyonge. Nikatie kiwango fulani mpe fulani, kiwango fulani mpe fulani, kikifika kwenye mkono wake ni kitu kidogo sana kilichofika kwenye mkono wake. Hana utume. Wataksibul ma'lum, wewe wamsimamia ambaye kwamba hajiwezi, mtu ambaye hajui riziki yake ataitoa wapi, ukimsimamia. Watuinu ala nawaibi dahri, wewe wasaidia mtu ambaye kwamba amepatikana na matatizo ya kiulimwengu, shida mtu zimemkabili, wasimama na yeye. Si leo mwenzangu akipata shida bado hajampata, yule ameangika kitwa, jifanya yeye bora, mwangalieni sasa, na bado dua zangu zile, yani yeye wali sana kwamba ana dua ya Mungu kumtakabalia fulani kupatikana na maovu. Hivi ndio maisha tunayoishi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuona mtu akitokeza na akimuona sura zake si za kawaida, akimuuliza una nini, kitu gani kimekufika, na akimliwaza mpaka baada ya risala akawa ni tabia yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa kabla risala ndivyo alivyokuwa baada risala. Utume haukumbadilisha mtume katika akhlaq, ulimpa sheria, lakini akhlaq mtume alikuwa nazo kabla utume. Kabla ya kuteremshiwa wahi, mtume alikuwa yuko kwenye sheria, akhlaki ambazo kwamba zimesifiwa na Qur'ani. Kwa hivyo ile takriri tunaambiwa na Ummul Mu'minin Aisha kwamba kana khuluquhu alquran, tuelewa kwamba kana khuluquhu alquran qabla ar-risala wa kana khuluquhu alquran ba'da ar-risala. Tabia yake ilikuwa ni Qur'ani kabla ya utume na tabia yake ilikuwa ni Qur'ani baada ya utume, haikumbadilisha. Tuangalie maisha yetu leo, tubadilika mara ngapi? Leo tumebadilishwa na vyeo. Mwanasiasa, angalia tabia yake kabla ya siasa, tabia yake wakati wa kufanya kampeni, tabia yake baada ya kupata kiti. Amebadilika mara ngapi? Alivyokuwa karibu na watu na alivyokuwa yajitenga na watu. Waangalie wenye vyeo vingine vyovyote, vyeo vilivyobadilisha, bali ziangalie kanzu na majoho tunayovaa. Wengi wamebadilishwa na kanzu, lakini kabla ya kanzu alikuwaje? Lakini Mtume sala sallam hakubadilika. Tabia aliyokuwa nayo kabla risala ndio tabia aliyokuwa nayo baada risala. Ndipo maana kwamba Hirakl, mfalme wa Rum, ilipomjilia habari ya kwamba Maka kumetoka mtu adai utume, akauliza ni nani wanaotoka kwenye Jaziratul Arab? Kiongozi wa msafara wa Arabu akiwa Abu Sufyan ibn Harb, akipelekwa akamwambia, hebu niambie, wamjua huyu bwana aitwa Muhammad? Akamwambia namjua. Hebu nieleze sifa zake. Akamweleza maisha yake, alivyozaliwa, alivyokufa. Akamwambia sitaki kujua masala kwamba ni yatima wala afanya biashara na mwanamke, sitaki kujua masala hayo, niambie tabia yake iko vipi? Asema as-sadiqul amin, ni mkweli, ni mwaminifu. Juu ya chuki ambayo kwamba Abu Sufyan alionayo kwa sababu amekuja kubadilisha dini, juu ya uovu anaomuita nao mtume akamwambia innaka la majnun, lakini hakujasiri kusema kwamba huyu ni mrongo. Asema innahu la sadiqun amin, huyu ni mkweli na ni mwaminifu. Hirakla amwambia ikiwa yeye ni mkweli kwenu nyinyi, hawezi kuwa ni mrongo kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni mwaminifu kwenu nyinyi, hawezi kumfanyia khiana Mwenyezi Mungu. Huyu ni mtume. Ndugu zangu, leo kwenye mujtama tunaoishi, umeishi na mtu, umemwangalia alivyozaliwa, umeteza naye, umekulia naye, umesoma naye, wajua tabia zake zilivyo nzuri kuanzia akiinukia. Akatoka mtu akaja akampaka tope na sifa mbaya, fulani ana kadhaa, amefanya kadhaa. Je, tabia zake za tuhukumu sisi kusema fulani hawezi kufanya hivi? Ama tutashika spika na kuingia kwenye mitandao tuseme fulani ana tabia chafu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii aya tunayosoma ya sifa ya mtume taka tuielewe vizuri sana. Hii wa innaka la ala khuluqin adhim ni sura za kwanza kumteremkia mtume sallallahu alaihi wasallam. Sura hii Mwenyezi Mungu Asema bismillahir rahmanir rahim, nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Mwenyezi Mungu hapa kwa sura, kwa harufi ya nun na kalamu na inazoandika kalamu, wewe si mwandazimu. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghaira mamnun, una malipo yasiyokatika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Hapo watu hawajamjua Mungu, hawajui Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema wa innaka la ala khuluqin adhim, kwa sababu wewe una tabia njema, tabia tukufu, tabia kubwa. Vipi mtu mwenye tabia kama zako awe ni mwandazimu? Usibabaike. Mbele kwenye aya mbele asema fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikumul maftun inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin wala tuti'il mukaththibin. Wachana na hawa rongo, yasikutishe maneno yao. Wewe una tabia kubwa. Maanake ni nini maneno haya? Maanake ni kwamba tabia zako ulizo nazo zimethibitisha ukweli wa Qur'ani. Si Qur'ani imethibitisha tabia zako. Kuna tofauti ya ibara mbili hizi, kwamba mtume alikuwa akipakwa tope akitukanwa, Qur'ani ikateremka kumtetea mtume kwamba huyu ana tabia nzuri, kuambia watu wa Maka. Haikuwa hivyo. Mtume atukanwa, Qur'ani ateremka yawaambia mwamtukana mtu ambaye mwamkubali ana tabia nzuri, zipimeni tabia zake muangalie aweza kuleta maneno haya. Kwa hivyo tabia ya mtume imekuja kusadikisha Qur'ani, si Qur'ani kusadikisha tabia ya mtume. Bimaana kwamba ikiwa tuamini jambo, twaitakidi jambo, basi iwe tabia zetu za kubaliana na lile jambo tunaloamini. Mtume amekuja na utume, tabia zake za kubaliana na utume ama zikubaliani? Zamani katika haya masala ya kumpenda mtume, watu wakisoma maulidi, watu hakutaka kujua aya nyingi kwamba maulidi hufaa, tunataka aya, tunataka hadithi, tunataka sijui maswahaba alifanya. Hakukuwa na hivyo zamani. Nani anayesoma fulani hawezi kufanya jambo ambalo kwamba haliwezekani. Huyu maadili yake, akhlaki zake zilivyo. Hakuuliza dalili watu, kwa sababu akhlaki zetu zathibitisha ukweli wa yale tunayoyadai. Leo watu wataka dalili na dalili hutolewa na watu hapo hapo bado ukamvita watu wengine mpaka kwenye mijadala. Kwa sababu gani? Mambo yalivyobadilika. Hii wa innaka la ala khuluqin adhim, akhlaq zetu ziko na Mtume sallallahu alaihi wasallam zathibitisha ukweli tunaoyadai. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumiliza msafara kukimbia Maka kwenda Habasha mara ya kwanza, Makureshi wakapeleka msafara wao kwenda kuatilia fitna kwa Najashi, kwamba hawa watu waovu wamekuja, wameharibu dini, wamekuja wamekata vizazi. Najashi akawaita, akamwambia, nyinyi hebu tuelezeni mmekuja na kitu gani? Jaafar ibn Abi Talib, mtoto wa miaka Mtume, akamwambia, ayuhal malik, sisi ilikuwa ni watu kabla ya utume tulikuwa tukikatana kizazi, tulikuwa tukilana maiti, na kulana maiti hulana kuwafufua tukiwala, na hulana wakiwa wamekufa tukawafufua kutaja tabia zao chafu, ama wenye tabia mzuri pia tukawafufua tukawafanya ni malun. Tulikuwa tukilana sisi, tulikuwa tukizika babarati yetu, tulikuwa sisi hatumtambui mnyonge. Akataja zile tabia zote chafu walizokuwa nazo, akatajahilia, ambia hata ba'atha Allahu ilaina rasulan minna na'rifu nasabahu wa hasabahu, Mwenyezi Mungu akatuteremshia mtume atokamana na sisi, twajua kizazi chake atokana na nani, twajua tabia yake na heshima yake twamjua, huyu ambaye kwamba ni as-sadiqul amin. Akaja akatuita kwenye ukweli, akatuondolea mambo hayo yote haya. Najashi akasema haiwezekani kwamba mtu alikuja na mambo haya awe yeye ni mrongo. Hebu niambieni mwasemaje kuhusu Isa? Leo na Qur'ani inayotuhukumu na khutba na mawaidha na lakini bado kizazi twakata, bado warongo ni sisi, na huapa katika urongo wetu, bado wenye khiana ni sisi, bado twatiliana fitna, bado twafuatana kwa ubaya, na huku tukiipata briri zama. Fanyeje na zama ndivyo zilivyo. Ikhwana almuslimin, wakati tunapoingiliwa na mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ni kukumbuka yale maadili aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na alivyokuwa, ambao kwamba ndiyo tazkia ya Bwana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwamba wewe uko katika tabia kubwa ambayo kwamba huwezi kudai madai haya ya Qur'ani. Na sisi Uislamu wetu ambao kwamba tuamini ni dini ya haki, je, tabia zetu na akhlaki zetu zathibitisha kwa walimwengu ya kwamba sisi tuko kwenye haki? Je, tunayoyafanya kwenye ulimwengu wetu, maneno tunayozungumza katika mitandao yaonyesha watu wa jamii zingine ya kwamba sisi ni dini ya haki? Wa innaka la ala khuluqin adhim. Ihukumu tabia zetu na mujtamaa wetu na mienendo zetu, na iwe sisi tutahukumiana kulingana na hii sifa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwana almuslimin, huu ni mwezi wa kubadilisha tabia zetu. Wala mimi nisiseme kwamba nimefika, mimi ni mkweli, sisemi urongo, basi sitaki kwa Mwenyezi Mungu. Mtume asema liutammima, si kwamba kulikuwa hakuna makarimul akhlaq, yalikuwepo makarimul akhlaq. Kulikuwa na mtu kama Hatimu Tai. Hatimu Tai ni mtu mkarimu, amepigiwa mfano katika karamu, mpaka kuna wakati mtoto wake, binti yake ameshikwa mateka na masahaba. Yule binti akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Muhammad, mimi nimeshikwa mateka na watu wako na mimi ni mtoto wa Hatimu Tai. Mtume akasema atliqu sarahaha, mwateni huyu mwanamke, fa inna abaha kana yuhibbu makarim al-akhlaq, babake alikuwa akipenda tabia mzuri. Hatuwezi sisi kumdhulumu mtu ambaye babake alikuwa na tabia mzuri. Hatuwezi sisi kumshika mateka mtu ambaye kwamba babake alikuwa na tabia mzuri. Tabia mzuri za babake zimkomboe huyu mwanamke. Hatimu Tai alikuwa akikirimu wageni. Akija mgeni sasa akimtindia kama ni mbuzi. Akija mgeni wa pili hasemi kwamba nyama iko ile atampa, sema la, mbuzi huyu wa yule mgeni wa kwanza, huyu wa pili lazima atindiwe mbuzi wa pili. Akija na mgeni wa tatu atamtindia na mbuzi wa tatu. Penda zikamwagwe nyama. Lakini anasema si katika karam kumlisha mtu ambaye chakula si kumwandalia yeye, lazima nimwandalie yeye. Sasa makarimul akhlaqi zilikuwepo, lakini Mtume anasema liutammima makarimul akhlaq, zilikuwa zimepungua, hazijakamilika. Alikuja kukamilisha makarimul akhlaq ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mwezi wa mahaba, mapenzi aliyokuwa ameyabeba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumtie Mtume katika nyoyo zetu, tuyasome mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuyatie katika mujtamaa wetu, tuangalie vipi ambavyo kwamba tuwaweza kubadilisha mujtamaa wetu. Ikhwana almuslimin, kuhusu kwa mnasaba, jana tumemzika mmoja katika maratibu wetu ambaye kwamba yeye alikuwa ni muhib, ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mtu ambaye hakuwahi kukosa Ijumaa hapa. Mtu ambaye kwamba nathibitisha kwenye mimbari hii alikuwa khutba ninazozungumza hapa, na ni siri naitoa, khutba ninazozungumza kama sikukaa na yeye kabla ya khutba, hukaa na yeye baada ya khutba. Maudhui unayozungumza pale ulivyozungumza ustadhi ilikuwa sawa uzungumze hivi pale, kwa nini uliogopa ungeenda mbele? Ni mtu alikuwa akisikiza kwa moyo wake khutba na akitoa mwongozo. Ni mtu ambaye kwamba yeye makarimul akhlaq hizi tunazozungumza za thibiti katika maisha yake. Na tukumbukeni ya kwamba sote hii ndio njia tutakayopita, na litakalotubakisha sisi ni hili ambalo kwamba limebakisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ni wa innaka la ala khuluqin adhim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بآياته والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق من الجن والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. اتقوا الله على ما أمركم واتقوه على ما نهاكم فقد فاز المتقون. وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عموما. فقال تعالى مخبرا وآمرا حكيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون وبقية صحابة رسول الله أجمعين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أعز وجل.